Historia ya Mtakatifu Cecilia Bikira na Shahidi, msimamizi, mwombezi na somo, ambapo ustaarabu ulikuwa bado kuenea sana na dini ya Kikristo ilikuwa ndiyo kwanza inaingia barani Ulaya. Tawala za wakati huo zilikuwa hazitaki kabisa Ukristo, na Wakristo wakionekana popote iliwabidi kuuawa. Cecilia alibahatika kuhubiriwa na akabatizwa na Papa wa kwanza. Baada ya kuwa Mkristo, Cecilia alijiwekea nadhiri ya ubikira, hivyo hakutaka kuolewa. Baada ya muda akaja kijana wa kipagani aitwaye Valeriano akitaka kumuoa Cecilia, lakini yeye alikataa. Wazazi wa Cecilia, kwa kuwa walikuwa wapagani, waliamuru Cecilia aolewe kwa nguvu na kijana huyo ambaye alikuwa ni tajiri. Siku ya harusi yao, Mtakatifu Cecilia alikaa pembeni huku akiimba nyimbo za kumsifu Mungu pamoja na tenzi. Alipopelekwa nyumbani kwa mumewe, Cecilia alimwambia kuwa, Valeriano, nakuomba usiniguse, uniache na ubikira wangu, kwani nilijiwekea nadhiri kwa Bwana ya kuishi bila mume, na pembeni yangu kuna malaika ananilinda, na endapo utanigusa malaika huyo atakuadhibu, lakini ukiniacha bikira, na yeye atakupenda kama anipendavyo mimi, nawe utakuwa mtu bora, mtakatifu na heri utajipatia. Valeriano akauliza, huyo ni malaika wa Bwana, ni malaika au bwana wako? Cecilia akajibu, mimi milele ni bikira na sina mume yoyote. Valeriano akasema, nionyeshe huyo malaika nami nimuone. Cecilia akamwambia, huwezi kumuona mpaka uwe umebatizwa. Naye akauliza, kwa hiyo? Cecilia akasema, uende mjini hapa hapa Roma uonane na Papa Urbano akubatize, kisha utamuona huyo malaika. Valeriano akaenda Roma akaonana na Papa akambatiza na kumbariki, kisha akarejea nyumbani kwa Cecilia. Na baada ya kusalimiana naye, malaika akatokea ameshika mataji mawili ya maua akipamba Cecilia pamoja naye. Valeriano akawa mwingine anang'ara utakatifu, akaingia mjini kuitangaza imani. Mdogo wake Valeriano aliyeitwa Tiberius naye pia akabatizwa pamoja na wengine wengi. Mara kundi la Wakristo likaongezeka na kuwa kubwa, na mtawala wa mji huo aliyeitwa Tarisius ambaye alikuwa gavana akipokea amri kutoka kwa Kaisari, aliposikia habari hizo za Ukristo kuenea, aliamuru wote, Valeriano, Tiberius na wengine wote kukamatwa kwa kosa la kutokutoa sadaka ya miungu pia wauawe. Habari zikapelekwa kwa mtawala huyo kuwa amebaki mmoja ambaye ni mkorofi aitwaye Cecilia. Askari wakatumwa kumkamata Cecilia, akafungiwa kwenye chumba chenye sumu kali usiku kucha. Asubuhi kilipofunguliwa chumba, wakamkuta Cecilia ni mzima na anaimba nyimbo kwa furaha akimtukuza Mungu. Askari wakaamuru apigwe mapanga matatu na akachanachanwa, lakini Cecilia hakufa, akabaki mahututi kwa muda wa siku 3 hadi Papa Urbano alipopata habari za Cecilia akaenda kumwombea na kumbariki pale pale. Cecilia akafa. Kabla ya kifo chake, Cecilia aliwataka watu kuto kumwacha Mungu. Wazazi wake na ndugu wakaja kumlilia pamoja na Papa Urbano na mashemasi. Hapo akawa ametaawafu na kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Hivi sasa Cecilia ni mtakatifu akituombea mbinguni. Katika uhai wake Cecilia ilikuwa akikumbwa na mateso na misukosuko ya kiimani, alijifariji kwa kuimba nyimbo za tenzi na za kumsifu Mungu, na kwa kweli alipenda sana kuimba. Na hivi kanisa limemtangaza kuwa msimamizi na mwombezi, msimamizi, mwombezi na somo wa waimbaji wote ulimwenguni. Tumwimbie Bwana.
Cecilia. Mwisho wa siku ameuimba wimbo huo, sio kwa ndimi, lakini kwa kumwaga damu yake, akitetea utukufu wa ubikira wake. Akawa mmoja wa wale wanasema mbele ya miungu, nitakuimbia Bwana. Mtakatifu Agustino.
Wote sio tu kwa sababu tuko kwenye kwaya, lakini sisi sote tunatakiwa tuimbe huo wimbo. Nota zenyewe ni Kristo na mafundisho yake. Tunajifunza siku hadi siku kuimba mbele ya malaika, pamoja na malaika, tukimsifu Mungu kwa namna ya kuishi na matendo yetu. Basi tunapoadhimisha kumbukumbu ya mtakatifu huyu, tukumbuke sasa majukumu yetu yanaenda zaidi ya nyimbo, mpaka yakaguse moyo, moyo uliokaa vizuri mbele ya Mungu kwa tabia ya Kikristo, kwa tabia ya mambo mema, kwa tabia ya utendaji wa maadili ya hali ya juu. Kwa hiyo basi tuendelee na furaha hiyo kwa kurekebisha maisha yetu siku hadi siku yaweze kupendeza mbele ya Mungu, na hivi ndio kujiunga na watakatifu ambao siku zote wanamsifu na kumwabudu Mwenyezi Mungu wakiimba wimbo wakimfuata Mwana-Kondoo. Basi nawatakieni nyinyi nyote sikukuu njema, sherehe njema, iwe ya furaha kupindukia, na hiyo furaha iwe ni furaha endelevu isiyochuja, kwa sababu kitu kinachochujisha ni uwepo wa uovu ndani yake. Kumbe tumuombe Mtakatifu Cecilia atusaidie tuweze kweli kusimama kidete na kuungama imani yetu kimaisha. Naomba tusimame tukiwa wakosefu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ya maisha ya huyo mjakazi wako tulioridhishwa kwa uchaji iwe kweli kielelezo cha kuigwa, na tutangaze matendo ya ajabu ya Kristo mwanao katika watumishi wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako. Kwa maana upendo una nguvu katika mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahwe. Maji mengi hayawezi kuuzamisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Neno la Bwana.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Bwana hufanya kitisho, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini.
Inatoka Waebrania sura ya 11 aya ya 32 mpaka ile ya 40. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka, za Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi, ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote Kisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Neno la Bwana.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwapa mfano wanafunzi wake. Ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane wakaona kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki." Mara wakaondoka wanawali wote wale wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tuanze na maneno haya mazuri ya kutafakari. Tazameni Bwana alivyo wa ajabu miongoni mwa watakatifu wake. Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia, bikira na shahidi, miongoni mwa watakatifu ambao Mungu amewachagua tangu awali, ambao Mungu amewabariki tangu awali, kwa sababu Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Hiyo ndiyo halaiki ya watu wanaomwimbia Mungu. Ni watu binadamu walioishi katika karne mbalimbali hapa duniani, lakini walikuwa ange ange wakitimiza mapenzi ya Mungu. Historia ya mtakatifu huyu tumeisikia mwanzo wa ibada. Sio historia inayokuwa imepindapinda wala ya kuungaunga. Ni historia ya mtu aliyenyosha njia, katengeneza mapito ya Bwana, akafukia mabonde na milima, kasawazisha, kakaa vizuri mbele ya macho ya Mungu, na maisha yake ndo hayo, ameimba mpaka mauti yake akimsifu Mwenyezi Mungu. Katika Injili ya leo tunapewa mafungu mawili ya binadamu wanaojaribu kuishi kiholela kwa kubahatisha na wale waliokuwa makini tangu walipopata mwamko. Mabinti watano wajinga, mabinti watano wenye busara. Tofauti ni moja, wameishi pasipo kujua mapungufu yao mpaka dakika ya mwisho inapofika, kipengele cha mwisho kabisa kabisa cha maisha yao, bado walikuwa hawajajitambua na wala hawajatambua mazingira yanayowazingira, hawajatambua alama zile za nyakati zinazokuwa zinawazunguka.
Wakachelewa kwa hasara kubwa sana, mlango ukafungwa. Mafundisho haya ya Yesu Kristo sio ya kubahatisha. Binadamu tunapewa fursa nyingi sana na Mwenyezi Mungu ili tuangalie mbele, tutafute thamani ya maisha yetu, tutafute malengo ya sisi kuwepo hapa duniani, na tujue hata zile siri zinazotungojea za kutoweka hapa duniani. Sasa hiyo huwezi kuipata wala darasani wala mnadani. Hiyo inapatikana pekee katika imani Katoliki, ambapo neno la ufufuo linatawala na linakuwa la msingi kutuambia kwamba kuna uzima endelevu, na huo uzima endelevu unategemea jinsi tunavyoishi sasa. Ule usasa ndio kitu muhimu sana mbele ya Mungu. Tunaishije sasa? Ili tuweze kuishi kesho, lazima tuishi sasa. Ili tuwe na matumaini ya uzima wa milele, ni lazima tuishi sasa. Kutafsiri yote mafundisho yote yanayofundishwa na Mama Kanisa katika maisha yetu dakika kwa dakika. Ni kazi ya kuchosha, lakini yenye heri inayoweza kufikisha mahali pazuri. Mtakatifu Cecilia maarufu duniani kote kwa kipawa chake tu cha uimbaji, lakini kipawa ambacho Mtakatifu Agustino anakiweka vizuri sana. Hakuimba tu kwa ndimi yake, bali ameimba katika maisha yake mpaka dakika ya mwisho anapokufa shahidi. Ametunza kile kilichokuwa bora katika maisha yake. Na ndugu wapendwa, sisi binadamu na hasa hasa tuliopata ufunuo wa kuielewa imani hii, hakuna kitu kinachokuwa bora duniani hapa kama vile imani safi Katoliki. Ukiipoteza hiyo, huna sababu ya kuishi. Kweli huna sababu ya kuishi kama huna imani katika Yesu Kristo, tena amefufuka, huna sababu ya kuishi. Huyu ndiye anasema mimi nimekuchagua, mimi nikakuweka kazae matunda na matunda yako yapate kudumu. Kila mwanadamu ni chaguo la Mungu, ila unapochaguliwa bado una hiari. Mungu si mlazimishaji, bado una hiari ya kusema ndiyo, kama hawa wawili wako pande mbili, ndiyo au hapana. Lakini Mungu lazima akujalie neema, wewe uzikatae kwa maisha badilifu, na hapo hana sababu ya kushtaki. Umepewa njema ukuitumia, basi. Kwa hiyo tumechaguliwa kwa maji ya ubatizo. Mungu ametuweka wakfu kwa nia na lengo atuingize miongoni mwa watakatifu. Sasa ndio tuna katika kipindi hiki cha dakika ya mwisho anakuja Yesu, ni lazima tuangalie tumetumiaje zile fadhili za Mungu. Ni lazima tuangalie tumekuwa waaminifu kiasi gani kwa kutumia zile fadhili zake. Hawa wameshtukizwa, lakini ni kweli sio kushtukizwa. Tangu anapobeba taa bila mafuta, walijua Lakini walijaribu buy time, wasema bado, naona muda bado. Na mhubiri mmoja aliwahi kuhubiri akasema, shetani analeta mchezo wa kukusubirisha. Anasema hakuna kitu mtego mbaya sana anaotutega shetani isipokuwa kusubirisha. Fungeni ndoa jamani, barikini ndoa, bado muda, nitabariki mwakani. Unaweza wewe mwenyewe ukawa na msukumo wa kufanya kitu kizuri sana kwa ajili ya uokovu wa roho yako, lakini unasema ngoja bado, labda kesho. Sasa hawa watano wajinga walikuwa wanasema bado, wanajiambia katika mwenendo na maisha yao na maadili yao bado, mpaka dakika inafika wenyewe bado wanasema bado, labda kesho. Ni wale tu wanaosema wakati wowote ni wakati wa wokovu, ni wakati wowote naweza kuona kukutana na Bwana, nijiandae moja kwa moja. Hao ndio watakatifu. Kumbukeni kwamba Yesu alisema hivi, mimi sikuja kwa ajili ya watu wema, bali nimekuja kwa ajili ya wakosefu wapate kutubu. Na hakuna mtu mwema. Kwa mujibu wa dhambi ya asili, wote tunazaliwa wakosefu, hata kwenye Zaburi imeandikwa. Lakini haijalishi tuko wakosefu kiasi gani, cha maana, je, tunatubu? Maana anasema nimekuja kwa ajili ya wadhambi wakosefu wapate kutubu. Hawa ndugu zetu watano wamehesabiwa kwamba watu hawana nia ya kutubu, na taa zinapokuwa zimezimika zinaeleza yote yote ya mkono wa kushoto, sio tu mafuta, lakini maisha yote ya mkono wa kushoto, yote yanayokuwa hasi yanajumlishwa katika taa zinazokuwa zimezimika. Wamekosa kile chenye kuwaka, kile kinachosaidia kujielewa. Maana Yesu anasema na taa zenu ziwe zinawaka, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Taa inayokuwa imezimika, maana yake kila kitu kibaya, kila kitu hasi kinajumlishwa. Sasa ndugu zangu wapendwa, kwanza mnavyopendeza na hii black and white, bila shaka hata Mungu anafurahi sana kuwaoneni hivyo white. Lakini sasa haitoshi, ni lazima tupige hatua mbele kuonyesha kwamba kweli kile ninachotenda kwa nje kinatoka kwa ndani, katika utajiri wa mambo makubwa ya ndani. Roho ya mtu ni hazina ya mambo mema na ni hazina ya mambo mabaya. Kumbe kazi kubwa tunayopaswa kuifanya katika kukesha ni kuangalia kona zote za moyoni, kona zote za fikra na taswira nzima ya maisha yangu. Je, unaona iko sawa sawa mbele ya Mungu? Na hasa tunapomwimbia. Kuna kwaya nyingine tunaziona huko hata vijijini, watu wanaimba, watu wanafanya mazoezi ya kufa mtu, lakini wakati wa komunyo hayupo, hayupo kabisa. Wanakwaya wanaimba wako 30, watakao komunika wako 6. Kwa lugha ya haraka haraka unapoteza muda. Kwa lugha ya haraka haraka msindikizaji, unaimba kwa ulimi, umeshindwa kuimba kwa roho, kwa Sababu na kizuio, kwa nini nisijongee meza ya Bwana? Na kama hujongei meza ya Bwana, unafikiri ulimi tu kwa kuimba haleluya haleluya utaingia mbinguni? Tuzae matunda yanayodumu hapa duniani mpaka kule mbinguni, kwa kuachana na vizuizi vyote hivi vinavyotuzuia tusipokee masakramenti. Lazima tuvunjilie mbali nguvu za Ibilisi ndani ya roho zetu, kusudi tunachotenda kilingane na mafumbo tunayopokea. Mkifanya hivyo, ndugu zangu, hata kuimba kwetu kutakuwa na nyongeza, kutakuwa kumethamanishwa, kwa sababu unaimba kweli kweli yanayotoka moyoni. Lakini kama una kizuio, unaomba kwa akili, huwezi kuimba kwa moyo. Tuimbe kwa moyo wanangu. Kwa maana gani? Kwa maana tuwashe taa zetu, matendo yetu, maisha yetu mbele ya Mungu yasiwe na kikwazo. Zibaki dhambi za kawaida tu ndogo ndogo hizi ambazo tunaziungama, maana huwezi kuwa mtakatifu kwa siku moja. Hapana, ni mchakato. Kwa hiyo ili tuweze kumwenzi huyu na sisi wenyewe tuwe tunaendelea kwa furaha kabisa katika utume huu, turudi kwenye msingi, turudi kwenye chemchemi. Yesu ndiyo chemchemi, Yesu ndiyo manota ya kuimba. Tufuate mafundisho yake, tuishi vizuri kwa ajili ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, lakini kuishi vizuri pia kwa ajili ya uhai wa kanisa. Matendo yenu mema wayaone, waweze kumtukuza Mungu. Wayaone wakina nani kama sio utume unaopeleka wewe kama mwanakwaya? Kwa hiyo turudi kwenye msingi, tuwe Wakristo kweli, tuimbe kweli kweli nyimbo zinazotoka rohoni, na hivi utaona maisha yetu, hata maisha yetu yanaweza kuwa na taswira tofauti. Ule uchungu chungu na hasira hasira na nini na nini na vinatoweka. Mtu unakuwa mmejaa furaha tangu asubuhi mpaka jioni. Hata unapotukanwa unakuwa na furaha, kwa sababu yale hayawezi kukuondolea furaha ya Mungu kuwa pamoja nao. Lakini ni safari ndefu kufikia hapo. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu kwa njia ya watakatifu wake, kwa namna pekee kwa njia ya Mtakatifu Cecilia, turudi kwenye usalama wa roho zetu ndani ya mioyo yetu, tumuone Mungu anayetuimbisha. Basi hapo tutakuwa hatutengani na Kristo, na hapo ndio utimilifu wa nafsi ya mtu unapopatikana. Basi niwatakie siku njema, iwe ya furaha kweli kweli, na hiyo furaha iwe endelevu, muidumishe kwa kuishi maadili na kutimiza utume ndani ya kanisa, kama tulivyobatizwa tukasema nendeni, na sisi twende tukatafute wengine tuwashirikishe neema hizo za Mungu. Basi Mwenyezi Mungu awabariki na sikukuu yenu iwe njema, muifurahie kwa faida, sio kwa hasara. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tutoe maombi yetu. E Mungu uimarishe, E Mungu uliimarishe kulitakatifuza na kulinda Stawisha kanisa lako kwa upendo, pokea ombi letu.